African Art Gallery ambalo linamilikiwa na Mtanzania, na shughuli kubwa ni shughuli za sanaa na mambo ya uchoraji, ambapo wasanii mbalimbali wanapata nafasi ya kuleta kazi zao ambazo wamezichora na wamezifanyia sanaa kwenye eneo hili. Na huku nyuma yangu unaweza ukawa unashangaa ni vitu gani hawa, ni wanyama mbalimbali, na hii ni ishara ya utalii ambao unapatikana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ukifika hapa mambo haya yote unayaona, wanyama mbalimbali, shughuli za sanaa kwa ajili ya kufinyanga vitu mbalimbali. Basi hapa ni fursa pekee ya kuja kuleta bidhaa zako, na yeye yupo hapa na lengo lake ni kutaka kuona vijana wengi wa Kitanzania wanaondoka kwenye hali ya umaskini na kujikwamua. Ndio maana yuko hapa, lakini amesema kwamba yako mambo mengi mazuri ambayo anayafanya na ameanza kujenga mambo mengine makubwa sana, na hii yote ni kwa ajili ya kuwapa nafasi vijana wa Kitanzania ili kuweza kupata ajira. Huyu mwamba huyu, unamuona huyu? Huyu hapa huyu. Huyu hapa mtazamaji wangu, unamuona huyu? Huyu mwamba huyu hapa huyu. Sasa haya mambo yote unayapata kwenye eneo hili la Majengo, kwenye jumba hili kubwa la African Art Gallery ambalo linamilikiwa na Mtanzania. Pindi wanapofika hapa na jinsi wanavyoona ni kitu gani kinawavutia, lakini ni eneo ambalo linawezesha kutengeneza fedha za kigeni. Hapa tumeona wazungu mbalimbali kutoka katika nchi au mataifa mbalimbali wakinunua bidhaa mbalimbali kwa njia ya dola. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri ambao umefanywa hapa na ndugu yetu. Lakini utaona sanaa za upigaji ngoma wako hapa utawaona, lakini utaona binadamu wenzetu wamejichora, wamejipamba vizuri, wanapendeza kwa kweli. Hiyo yote ni vivutio. Kwa hiyo bado tunakuletea mambo mazuri kutoka kwenye eneo hili ambalo lilopo Majengo.
Sanaa iliyokuwepo hapa ni sanaa hali ya juu. Kunaye statues kama hizo ambazo zimetumia muda mrefu sana kuzitengeneza, na tunazo picha mbalimbali za mafotografa na za wasanii wachoraji. Karibuni sana, leteni picha zenu. Kwa wale wasanii ambazo wanaye picha nyingi nyingi za aina tofauti tofauti, wanakaribishwa kuzileta.
Nimekueleza kwamba kuna vitu vya aina mbalimbali, na huu ni unaweza ukaona ni mtumbwi huu, na huyu mwamba hapo yupo pale. Unaweza ukaona mtazamaji wangu, unaona mambo mazuri, na hawa watu wako ndani ya ngalawa na wanakwenda huku. Kuna mlinzi na huku kuna mtu ambaye anavuta hii kasia, ngoma inakwenda. Na haya ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana kwenye eneo hili la African Art Gallery jijini Arusha, kwenye eneo hili la Majengo, na uwekezaji huu umefanywa na Mtanzania mwenzetu Mr. Sefu. Bado tuko naye.
At the beginning, I didn't really want to stop here, and I'm so surprised. It's an amazing, amazing places. I learned a lot about African culture, all the different countries, different artists, and blown away. Amazing. I feel like I'm in Paris or New York. It's a big museum. It's so nice and amazing job. I just came back from Serengeti, so now looking all these animals here, it's like being in paradise. It's really, really good.
Tunapiga ngoma watu wa mataifa mbalimbali wanafurahi kwa kweli.
Na uwekezaji ambao umefanywa hapa na mwekezaji huyu Mtanzania bwana Sefu.
Ni vizuri, ni vizuri mno. Yaani kafanya vizuri mno.
Na ngoma gani ambazo nyinyi mnapiga hapa?
Ni Dodoma, ngoma za Dodoma.
Na wanajisikiaje?
Wanafurahi sana.
Wanajisikia raha tunavyowapigia mziki. Yeah.
Wanajisikia burudani?
Wanajisikia burudani sana.
Wanaenjoy.
Wanaenjoy. Yeah.
Wewe unazungumziaje kuhusiana na uwekezaji huu ambao Mtanzania amewekeza hapa?
Tunajisikia vizuri sana. Watalii wanavyoingia kwa wingi, najisikia vizuri sana.
Eneo la kitalii ni eneo la kiuwekezaji, na umewasikia watu mbalimbali, wafanyakazi mbalimbali, umewasikia wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na uwekezaji ambao umefanyika hapa, na nimekupitisha, umeona wanyama wa aina mbalimbali, lakini sasa hivi huku nyuma yangu unaona mambo ya ngoma hapa. Ni burudani ambazo wanazitoa kwa wageni ambao wanaingia kwenye eneo hili. Basi wakiingia hapa wanachepuka kidogo, wanaona burudani kama hivi, wanaona burudani kama hivi, nyimbo nzuri. Na hawa ni Wagogo hawa, ni vijana wa Kigogo wako hapa kama unavyosikia. Fuatilia wewe mwenyewe, unaona instrumento hizi, na hivi ndio moja ya vitu vya kiasili vya Kitanzania. Unajua sisi wa Afrika tuna mambo yetu ya Kiafrika Afrika, na huu ni utamaduni wetu na ndio asili wetu huu.
Na haya ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana sasa kwenye eneo hili la African Arts Gallery, ambayo ni eneo kubwa la masuala ya kiuwekezaji ambayo Bwana Sefu ameweza kuwekeza hapa. Sikia watu mbalimbali ambao wamezungumza faida wanazozipata kwenye eneo hili. Basi mimi niliokuwa nakuletea matangazo haya moja kwa moja ni afisa masoko, na nyuma ya kamera ni kijana maridadi kabisa Prosper Rutayuga. Bado tuko Arusha kwa sasa, kwa heri.